Yes, karibu sana mtazamaji wa Mashushi TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, another beautiful day. Nakutana hapa kwa ajili ya kupashana habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri kutokea hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana uweze kuungana na maelfu ya Watanzania ambao wametuamini, wametupa macho pamoja na masikio yao yote tuweze kuwatumikia kwa kuwapasha habari mbalimbali za kimichezo. Kama bado hujiungana nasi, basi ni wakati sahihi hivi sasa kuweza kufanya hivyo. Karibu sana mdau, karibu sana mwanamichezo. Bwana Hassan Bumbuli aliyewahi kuwa msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans ameweza kutoa andiko refu sana kumuhusu Barbara Gonzalez aliyewahi kuwa CEO wa klabu ya Simba Sport Club. Hassan Bumbuli ameanza kusema, jana tumeshuhudia tukio kubwa zuri na la kihistoria kwenye mpira barani Afrika likifanyika Tanzania. Tukio la uzinduzi wa African Football League ndani ya ardhi ya Tanzania limeipa heshima kubwa nchi yetu mbele ya jamii ya watu wa mpira duniani. Tukio limeleta faida kadhaa ikiwemo kuitangaza rasmi Tanzania kama nchi salama kwa mchezo wa soka, lakini Safe Football Loving Nation, na hii imetangazwa na rais wa CAF mbele ya rais wa FIFA na dunia nzima imesikia. Hii maana yake ni kwamba Tanzania ijithabiti, ina ithibati ya CAF na FIFA kuweza kupokea na kuandaa mechi yoyote au tukio lolote la kimataifa la mchezo wa soka linalotambuliwa na FIFA. Hongera sana wadau wote waliofanikisha hili. Tukio la jana ni fahari sana kwa klabu ya Simba na mashabiki wake, tuwapongeze, lakini kipekee nampa maua yake mwanadada Barbara Gonzalez, Barbara CEO aliyepita wa Simba Sport Club kwa kazi kubwa aliyoifanya katika muda wake mfupi kujenga Simba kuwa brandi yenye heshima kwenye soka la Afrika. Haisemwi sana na inaweza isisemwe, lakini kwa nafasi yangu naomba niseme kwamba huyu dada alifanya mambo makubwa ambayo hatimaye jana yameheshimisha nchi yetu kwenye soka. Alikwenda nje ya nchi, alikutana na wadau wa soka kwa level mbalimbali, alifanya ushawishi kwa kutumia mtaji wa mashabiki wa Simba katika mechi za CAF na zile za dabi ya Kariakoo hadi CAF wakamwelewa. Hakuwa na muda mrefu wa kukaa kwenye soka, hii ni bahati mbaya, lakini ameacha alama kubwa. Rekodi yake ya kuwa mtendaji mkuu wa kwanza mwanamke kwenye klabu hizi kubwa Tanzania itaheshimiwa daima na wenye mioyo safi na wenye mapenzi mema kwenye soka letu. Big up Barbara, jana isingekamilika kama usingekuja uwanjani. I wish you all the best Madam CEO, endelea kutabasamu. Barbara, Simba Sport Club. Yes, ni ujumbe mzito sana kutoka kwa Hassan Bumbuli ambaye tunafahamu pia aliwahi kuwa CEO wa Simba Sport Club, au sio bana? Asante, endelea kutufuatilia, endelea kusikilizia nini ambacho tunakileta kwako zaidi kutokea hapa. Usiache kubonyeza button ya subscribe kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi.